Waombolezaji miongoni mwa waziri wa afya Daktari Deborah Mulongo Barasa leo walihudhuria misa ya wafu ya mbunge wa Malava Moses Malulu Injendi katika kanisa Katoliki la St Catherine Alexander jijini Nairobi.
Na viongozi walimsifu Malulu kama kiongozi aliyefanya kazi kwa bidii ili kuendeleza elimu, kuimarisha sekta ya sukari na hata kusimamia maslahi ya wakazi wa Malava.
Malulu, mtazamaji, atazikwa Jumanne ijayo.
Marafiki, familia na wafanyikazi wenzake wa mbunge wa Malava Moses Malulu Injendi walikusanyika katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Catherine wa Alexandria kwa misa ya wafu. Wengi bado wameshindwa kukubaliana na msiba huo. Injendi aliyefariki siku ya Jumatatu baada ya kuugua kwa muda mfupi ameacha mjane na watoto wanne.
He was a very soft-spoken leader. In asking for votes, he had his way of swaying the people into listening to his things, his ideas.
But when he'd face challenges as children, the first thing that he'd do is pick his rosary and we'd pray as a family. And he'd say, "Mungu Baba, Mungu Baba, Baba, nisaidie. Baba, bila wewe siezi." That was his trick. That is how he won his elections.
Sema ametendea watu mambo mengi, siwezi taja yote, nasema tu Mungu amsaidie atembee kwa amani.
Waziri wa Afya Deborah Mulongo Barasa alimtaja Injendi kwa mbunge aliyejitolea na mwenye mapenzi makubwa na alichangia kwa kiasi kikubwa katika masuala ya elimu.
And indeed, we have lost a great leader, someone who served the people, who fought for the underprivileged, who supported development in education, who again gave to the needy and underprivileged in our community.
Viongozi mbalimbali walitoa heshima kwa utumishi na imani ya Malulu, walimtambua kwa kushika imani siku za uhai wake. Vilevile waombolezaji walimsifu mwenda zake wakisema kuwa alikuwa kiongozi aliyeunganisha mkoa huo. Kifo chake kimekuwa pigo kubwa sana kwa nchi.
Had a good demeanor and a gentleman par excellence as a politician.
Sometimes issues come when temperatures rise. Injendi was the one who was ever cooling us in our committee. We have lost a man who loved the country, who loved our country, Kenya.
Mbunge huyo alikuwa naibu mwenyekiti wa kamati ya bunge ya elimu na utafiti. Injendi atazikwa Machi tarehe 4 Malava, kaunti ya Kakamega. Rose Wangui, NTV.